Haleluya. Mungu ni mwema kabisa kabisa kwa ajili ya kutupa neema hii tena. Leo tumekutana mahali hapa katika chaneli yetu ya Boanerge TV Tanzania. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa ajili ya kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa majina naitwa Mchungaji Zakayo Jason kutoka kanisa la EAGT Glory Temple Tanzania, Shinyanga. Mungu ni mwema, ameendelea kuwa pamoja na sisi kweli. Tunauona wema wake sana kwa ajili yetu. Kweli umekuwa ni wakati mzuri sana ambao ni wa baraka, ambao tunamuona Mungu akitutetea katika huduma tunayoifanya hapa kanisani tukiwa pamoja na watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Mchungaji Msilu Pancras pamoja na Mchungaji Gaudens Kwera. Tuko nao watumishi wa Mungu hawa, tunafanya vizuri, Mungu anatulinda, anatutetea kabisa. Nataka kuambia kwamba channel hii imebeba ujumbe mzuri kwa ajili yako, na usipange kukosa kufuatilia kwa sababu tumejipanga kuletea vitu vizuri kutoka kwenye madhabahu ya mbingu. Ninaamini Mungu atakuinua, Mungu atakubariki na Mungu lazima atafanya muujiza kwako. Tumeona wengi wamekuwa wanabarikiwa, japo ndo tumeanza, lakini tunauona mkono wa Mungu sana katika chaneli hii kabisa kabisa. Ninaona wema wa Mungu, ninaona watu wanafuatilia, watu wanabarikiwa, na Mungu aendelee kuwabariki sana ambao mnasimama na sisi kutuombea na kutusapoti kwa mali zenu, kutusapoti kwa sadaka. Kweli Mungu awabariki. Na sisi tuko Tanzania, we are very serious on this issue of preaching the word of God, pasipo kuchanganya, pasipo kueleza habari nyingine. Ni habari moja tu: Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anainua. Hakuna habari zingine. Na tumemwona Mungu kwetu kwanza, amekuwa mwema akibadilisha maisha yetu, na hatuna sababu ya kunyamaza kukuambia wewe pia kwamba in Jesus there is joy, there is blessings, there is peace, there is love. Kwa hiyo tuna amani kwa sababu Yesu ni Bwana. Unaweza ukaona wakati Adamu yuko kwenye bustani ile ya Edeni, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, Biblia inasema Mungu akamfanya huyu mwanadamu anaitwa Adamu, akamweka kwenye bustani ya Edeni ili apate kuilinda na kuitunza na kuilima. Biblia inasema Adamu aliendelea kuishi vizuri na wale wanyama. Kulikuwa na wanyama ambao waliwapa majina yao. Kulikuwa na simba, kulikuwa na tembo, kulikuwa na nyoka, kulikuwa na chui na wanyama wengine wakali walikuwepo. Lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu, Adamu alizidi kukaa na wale wanyama bila tatizo lolote. Familia ilikuwa na amani. Baada ya Mungu kuwa amempa mke anaitwa Eva, mama wa mataifa, mama wa watu wengi, na familia ilikuwa vizuri, walikuwa wanaishi kwa amani, kulikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna magonjwa, kulikuwa hakuna shida, kulikuwa yani uwepo wa Mungu ulikuwa umewafunika. Unaweza ukaona ile amani ya Edeni iliwafanya waweze kuishi vizuri bila hata kuwa na shida yoyote. Biblia inasema Eva aliporubuniwa na nyoka akala lile tunda, tayari hapo ndipo mwanzo wa shida ulipoanzia. Hapo ndipo mwanzo wa mwanadamu kutembea katika njia zake mwenyewe ulipoanzia. Badala ya mwanadamu atulie mbele za Bwana aweze kupata msaada wa Mungu, Adamu pamoja na Eva wanakimbia kwenye uwepo wa Mungu, wanakimbia kwenye ile bustani, wanatoka. Nataka nikwambie hivi, Mungu anapokuwa ametuokoa, anakuwa ana kusudi, anatuweka mahali pazuri. Mungu hawezi kukuokoa akakuweka mahali pabaya. Mungu hawezi kukuokoa akakuacha ukazidi kulia. Mungu hawezi kukuokoa akakuacha ukazidi kupata shida. Mungu anapokuokoa lazima amelibeba jambo jema kwa ajili yako. Amebeba amani, amebeba uzima, amebeba uponyaji kwa ajili yako. Huwa nawaambia watu hivi, katika wokovu hakuna hata moja lilisazwa. Kila kitu kilitengenezwa. Ndani ya wokovu kuna kila jambo, kuna ni package iliyojaa vitu vya mbingu, amani ya mbingu, uzima wa mbingu, baraka za mbingu. Siku hizi kuna watu wanaanzisha madhehebu yao, wanaanzisha dini zao, For their own purpose, wakiwa na malengo yao. Ndipo naona Mungu hajifunui inavyotakiwa. Wokovu ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Lazima utembee katika njia ya wokovu ndipo uone amani ya kweli. Nje ya hapo unatafuta njia zako mwenyewe. Adamu akaanza kutembea kwa njia zake mwenyewe, akaenda akakata majani ili apate kujifunika, kwa sababu alijijua tayari yuko uchi, lakini haikumsaidia kwa sababu amekimbia uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, unavyozidi kufuatia channel hii ya Boanerge TV Tanzania, kuna vitu vingi Mungu atakusaidia. Kuna vitu vingi Mungu atakuvusha. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Mlango wa neema, mlango wa baraka, mlango wa uponyaji, mlango wa uzima na ile furaha ya kweli itajifunua kwako. Leo watu wanaweza wakala vyakula wakasikia furaha. Wanaweza wakavaa nguo nzuri wakasikia furaha. Mtu anaweza akawa na pesa akasikia furaha. Lakini furaha anayoizungumzia hapa haitegemei umekula nini, umevaa nini au una nini. Furaha hii inatoka kwenye madhabahu takatifu ya Mungu akiachilia kwako. Haijalishi unapitia hali gani, you will feel the joy of God in your heart. Haijalishi uko kwa hali gani, utaisikia amani ya Kristo katika moyo wako. Na nikwambie hivi, Mungu yupo, Yesu yupo, anataka urudi. Hata kama ulikuwa umekosea, hata kama ulikuwa umeamua kwenda kwa njia zako mwenyewe, umeanza kutembea kama unavyojua, unatembea kama unavyofikiria, unatembea vile watu wanavyokushawishi. Nataka nikwambie hivi, liko neno la Mungu aliye hai. Neno hili likishaingia ndani mwako linafanya uzima, linafanya amani. Hata kama umetenda dhambi, rudi usikie amani ya Kristo. Rudi, tubu, ili Mungu apate kusaidia. Mpendo wangu, nimekujia saa hii nikuombe. Kuna wakati wa kutengeneza tena. Kuna wakati wa kurudi kwa Bwana tena. Rudi kwa Bwana. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Ni Mungu wa rehema. Urudi kwa Mungu wako. Ufurahie amani ya Kristo. Ufurahie uzima wa Kristo. Na Mungu atakubariki sana. Niseme mpendwa, katika jina la Yesu, saa hii ni kuombe rudi. Hata kama kuna mambo ulikuwa umepitia yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa, yamekufanya usiwe na amani, Mungu bado anaweza. Mungu bado ni mwaminifu. Mungu bado ni mshindi na atakusaidia. Hapo ulipo subiri nikuombee. Kabla hujafunga data yako, naomba nikuombee na Mungu atakupa neema. Baba, katika jina la Yesu, natamka uzima juu ya huyu baba. Amekubali kuja kwako. Nimesema kwa ufupi neno hili na yuko tayari kutengeneza. Nami naomba nikiachilia mafuta ya pekee kwake, mzigo wa toba ukawe juu yake kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naye akafurahie wokovu, akafurahie neema ya kuokoka, afurahie baraka za kuokoka, na Yesu Kristo kwa pamoja naye. Rehema zako zikawe juu yake, neema ikawe juu yake, damu Yesu mtakase kabisa na kumtoa kwenye maangamizi. Huzuni iliyomkamata imwachie, upweke alionao umwachie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu uishie milele, mbariki na kumpa neema tena, apate furaha katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Ni kwa ufupi sana, lakini naomba endelea kufuatia channel hii na Mungu atakuinua, atakubariki katika jina la Yesu, amen. Tuko pamoja pendwa, uwe na amani katika jina la Yesu, amen.